Langu napenda kwanza kabisa kumshukuru Mungu. Safari hii haikuwa rahisi. Nakumbuka nikiingia kama waziri wa agriculture, na nilipoona hiki kitengo cha cooperatives vile kimekaa, na nikakutana na haswa swala hili la Kishushe, na nikakuta vile kumegawanyika hapa katika membership, ndivyo kulivyokuwa kumegawanyika upande wetu wa ofisi ya cooperative. Tulipoketi na ndugu zangu na Mcharo na wengine, tuliona mahali pa kuanzia, lazima tuanzie kwenye boma mahali tulipo. Na tulipatanisha ndugu zetu ambao kulikuwa na mirengo miwili, mrengo ya upande huu na upande huu, na tukaona ni muhimu tuje pamoja ili kuweza kuja upande huu na kupatanisha pande zote ambazo zilikuwa zinazozana. Na nashukuru Mungu alituongoza vizuri sana na tukafikia mahali pa kupatana. Leo hii historia ya viwanda inapoandikwa Taita Taveta, Kishushe member jina lake litakuwa hapo. Nimshukuru pia gavana wa kujaa, kwa sababu unajua kiongozi wa sawa ni yule ambaye anaangalia kizazi hichi na pia ana focus sana katika vizazi vinavyokuja. Na alipoangalia, alipoona kwamba ajira haiko Taita, ndio akawa anakimbia kuona kwamba hawa vijana ambao wanamaliza shule wengi watapataje ajira. Alipopata mfadhili wa kuleta kiwanda hapa, ndio leo tumefikia hapa ya kwamba tunaweza kupatana ili kiwanda kile kikaweze kufanya kazi. Pia nishukuru timu yetu ya Agriculture Cooperatives kwa jitihada zao zote ambazo wameweka hata kufika mahali tumefika. Napenda pia nishukuru timu ya Matilda. Najua tulipoanza swala hili ni kama alikuwa ananiangalia kama niko upande huu ama upande ule. Na hata nakumbuka katika misemo yake, statement zake siku moja akisema ya kwamba, "Wewe Katuu, wewe Katuu, tunakuonea mbali." Lakini kama kuna kitu mimi sipendi, ni vadavida va mzedu kuvaghana diweni kwa diweni. Malago gidima gidibonye izoguo, wakati vindo veka mezeni, badala kila mndu uje, kila mndu akwenda kukimbia na sinia kabisa wekere. Linu ihi, veke vava, ava vekoge vazoea hii rangi, hata aja viko, veka vusira mkono vikora chavu cha Bwana, chavu cha Bwana. Vana vedu linu vapatana na voka mwanzo mpya. Na nimghorie Matilda na timu yako. Kwanza nimpongeze. Hii timu imefanya kazi kubwa sana. Nakumbuka wakija kwetu ofisini kutaka pesa, na ikawa pia system za serikali zimekaa vile zimekaa, lakini wameenda mbio, wakawa wanatushangaza vile wanakimbia mbio, na tukaona kwamba hii kazi imeenda vizuri kwa wakati wake. Leo hii tuko hapa. Nasema Matilda and your team, the responsibility ambayo imewekwa leo kwenu kwa mabega yenu ni zaidi ya ile kazi ambayo mmefanya. Nawaambia kwamba hawa members wote hawa, macho yao yote yako kwenu. Vijana wa kaunti ya Taita Taveta, macho yao yote yako kwenu. Wafanyibiashara wote wa vyuma, macho yao yote yako kwenu. Nchi nzima ya Kenya leo hii macho yao yote yako kwenu. So the responsibility ambayo imewekwa kwenu ni kubwa. Hicho si cheo ambacho umepata, ni jukumu la kuwajibika. Na mimi nimekuona kwa muda mfupi, naamini ya kwamba you have all what it takes. Na mimi naomba mfanye kama vile Nehemia alivyokuwa akifanya. Alipokuwa anajenga ukuta, alipoteuliwa, alijenga ukuta wakati ameweka silaha wapi? Ameshikilia silaha. Ili yule adui anapokuja afanye nini? Nikuambie Matilda and your team, silaha zenu ni umoja wenu. Your unity should be a weapon number one. Kwa sababu Mkiwa mtatenganishwa kama vile wengine walivyokuwa wanasema, itakuwa rahisi kwenu kupotoka na kwenda kugawanya watu tena. Niombe kwa wanahisa wa Kishushe, ndidimika ikaye wei dacha dasagoa Matilda, alafu we wandu wamba isi ni wa Matilda, isi sijui ni wa nani, isi sijui ni wa nani. Leo hii ndekuna mndungi oko wabangwa we uno Matilda niwe wangirie kwa ranchi ya Kishushe, si ndio? Mimi naomba hilo lifutiliwe kabisa. We are now one team. Mafanikio yetu nisekeboka kumziga na Matilda makosa. Tukimwona na makosa, twende tumwambie waziwazi. Sio weke wakakubonya vibugi chia na chia na kuanza kumsengenya na kutaka kumpindua. The success of this team is our success as one team ya Kishushe Ranch. So tushikaneni mkono. Wadianye mkono. Sejikoni daboka hatua diende mpaka digaluse ihi Kishushe Ranch kabisa, because it is a win-win situation for our members, for our people, and also for the county na hata serikali kwa ujumla. Somoni msekana mengi, kwa sababu kama uko mndu abwilwa ni ini. Maana nakumbuka nicha umka nikimbona uko na msigo. Na sejuka kawalemerelwa, nikacha mboa mboa, nikacha kibembeleza, nikacha mkimbiza hospitali, mara anda kuzora hapana, bado ndo uvikie. Nikacha chadazirwa, bado ndo uvikie. Hata nikaamua diende dilole bandu kufuma Nairobi. Viche, angalau viche vimsipime nicha. Ukacha ukapimwa pimwa na ukadzira umwana, wawoka kuboneka wasuba kutineri ufume. Na ndiko nikapata ja interim. Lakini leo hii, ndedivangie vandu kufuma Shighadi, wala ndedivangie ani, dacha diveni na mala gedu kameri ya siveni kwa siveni. Na nilipokuwa naongea na gavana, najua ujumbe wake mtapewa na Excellence. Wanizera kwamba nimzere vandu va Kishushe kwamba marehemu baba ituku jimoche ukadida Davida, na ukawora kwamba kwani Davida nde muna vagosi, vidima viketi na kupatanisha vandu, na vandu vose vikae kilambo chimweri. Wanizera nimkumbushe jo ilago ya kwamba dikakaya na shida vadisumbua, divangane diveni kwa diveni, dihoroki, dihuru ilago, dihuru isanga. So shida zetu si lazima tuzipie. Ndio sababu commissioner ndio tulimwita na alikuwa aje ndio kabisa, lakini akaniambia asubuhi, "You have my blessings. Cooperative imekuwa devolved, nendeni, kitakachotokea mtatuambia tu, tutashikana mkono na mambo yataenda vizuri." Kwa hivyo pokeeni salamu za commissioner kutoka Nairobi,